Guys, welcome back to the Miranyi's Family YouTube channel. Hapa ni nani?
Mzee Miranyi mwenyewe.
Na hapa ni family mwenyewe na family mwingine mwenyewe.
Family wawili.
Family tuko wawili sasa. Yes.
That's nice.
Yeah.
We are back again, guys.
Guys, we are back.
After a long period of time.
Mbona mimi niko mbele, babe uko nyuma? Si ukuje, wewe ndio uko nyuma.
Uko nyuma sana, uko mbele. Ni hapo sawa.
Thank you.
Hapo unaniona vizuri.
Nilikuwa naonekana nashinda hivi. Anyway.
Yes guys. Kabla tuingie kwa tunafanya nini?
Wow. Guys, before tuendelee na hii video, subscribe. Road to 50,000, babe.
Yeah.
Imagine kuna watu tu wanatuwatch na waja subscribe.
Imagine.
Is it fair?
It's not fair, guys.
Yes.
Imagine kuna watu wamekaa tu na hawaja subscribe. That is not fair.
Exactly.
Bwana, utapigwa na radi.
Babe.
Oh.
Kwani umekasirika?
Pole basi.
Guys,
Kwa unyenyekevu na upole.
kama mjaitupenda, kama hujaitupenda sisi, ukaona usiwahi subscribe. Penda basi mtoto wetu.
Penda mtoto.
Penda mtoto.
Mtoto ndio huyo.
Subscribe because of baby.
Yeah, sure.
Yeah, road to 50,000 before baby comes.
We welcome you guys. Subscribe. Ndio at least you can get updates from the Miranyis.
Mtupe pia psych.
Yeah.
Mna complain hatuwapei videos, mtupei psych.
Subscribe kwanza. Lakini I know baby, so many people wana watch kwa TV.
Yeah.
Na kuna watu hawajaijua unaweza subscribe kwa TV.
Hata mimi ni mmoja wao.
Yes, you can. Eka email yako kwa hiyo TV ikuwe registered. Alafu inakuwa rahisi kusubscribe. Kitu inafanya isubscribe ni because TV unaweza watch bila email.
But baby, si mimi najaribingi na isubscribingi kwa TV.
Bila kusign in. Ndakuonyesha, it's very simple.
Anyway, guys, hiyo ndio ya kwanza. Ingine ni ya kukaribisha our returning subscribers. Ni sasa ni watu wetu hivi, eh?
Wakae wapi?
Yaani kaeni hapo, ingia mahali hapo, kunywa soda kwa bili yako.
Kunywa soda kwa bili yako.
Yes. Ndio.
Lakini kabisa ukishindwa kulipa, tupigie simu.
Tupigie simu.
Tutakuokoa.
Yes. Yeah. Alafu guys, hatuku appreciate watu wenye waliendanga kwa Yals family kusubscribe.
Yeah, sure. Sure.
Guys, hao watu wako karibu kufika 1000 subscribers.
Tuwasukume.
Tuwasukume.
Tuwasukume wafike 1000 maze.
At least musikie Kiswahili. Najua kuna watu.
Msikie Kiswahili. Kiswahili sanifu pale. Mambo mazuri.
Kabisa. Yeah. Alafu ingine nataka kuwashukuru kwa kutuonyesha love when tuli announce we are pregnant.
Hey, watu walikuja.
Babe, shika hii simu hivi kwanza. Sijui kama wataona. Guys, we have grown.
Hey.
Unaona? We have grown. Front wise we are okay. Back wise we are okay.
We are okay.
We thank God.
We are blessed. We are blessed.
Yeah.
We are growing. Tumeona mkono wa Bwana.
Yes.
Yes.
Umetufanya hivi. Nga.
Otherwise, before tuende stories mingi, we need to tell you what we are doing today.
Yes.
And maybe you are in the best position to tell us this. Mimi niko tu hapa.
First, I know you guys watu wanangoja reaction yako na Maangi's. Watu wako tu, you're waiting for Miranyi's reaction.
Yes.
You're waiting for Maangi's reaction. The Onyonka's reaction.
Are you ready?
Are you guys ready?
Are you ready?
Lakini before tufike hapo kwa are you ready? Itacheza huko itakuwa huko mwisho.
Itakuwa huko mwisho.
For
Make sure una watch hii video mpaka mwisho.
now, takuongelea tu journey yetu kidogo.
Yeah.
Si ndio babe?
Yes.
Journey yetu kidogo kidogo.
Kidogo.
Pregnancy yetu imekuwa aje? Anyway.
First watu wamepata reaction yako na how you found out.
Yes.
Na nimeona vile watu wana comment pale. Hiyo reaction ilikuwa kali. In fact,
I was confused anyway, babe.
I don't know nini iliku Ilikuvuta hadi ukafeel wacha urecord. We have never recorded.
We have never recorded. I love, baby, I told you me my instincts. They never lie to me. Kwa hiyo video babe, ati babe, woi guys, karibu niite babe. Niko tu na mmoja. Guys, kwa hiyo video like I was supposed to kunyesha hiyo siku. But niliamka kupima. Siku ngojera ni miss period, nilipima tu. Na nikasema let me shoot for kama itakuwa ni sawa, in case guy.
In case of anything.
Kumbe in case, Kumbe in case ilikuwa.
And finally ilikuwa ukweli.
Oh my God. Anyway.
Na saa hiyo niko kazi, sijui nilikuwa wapi? Where was I?
Ndio time ulikuwa unatangatanga ukaniletea homa.
Why are you running?
Sio time.
Kutangatanga, you call it kutangatanga?
No baby, like untoka one place to another.
Ngoja, ngoja, ngoja baby, apologize please.
I'm sorry.
Hatuwezi endelea hivyo.
I'm sorry, I'm sorry.
Kutangatanga na ninaenda kazi kukuletea chakula.
I'm sorry.
Oh.
Nimesahau kukiss kwa kamera, wa single people wasikie vibaya.
Accepted. Accepted.
Thank you.
Sasa mimi nilikuwa kazi nje. Surprisingly, you didn't tell me. Yani nashangaa. Unaweza lala siku moja mbili mpaka wiki mbili.
Maybe hata si hiyo, hadi ukakuja home.
Hadi guys, nilikuja home. After one week I came home na nikatoka immediately nikaenda Mombasa.
Yeah, you guys, I was preparing something big for you. Sasa ningekwambia alafu. Nilikuwa nataka ukuwe surprised. Babe.
Anyway, hii ilikuwa uliweka kama siri.
Hapo ndo niliamini naweza weka siri.
Sure.
Niliamini.
Sure.
Nilikuwa nawashwa nikiongea na hivi.
Kama unaweza nifiche kitu.
Naweza kuficha mtoto wako. Guys.
Yaani mtoto wangu anatengenezwa na sijui.
Wow. Anyway, babe.
Yes.
How do you feel? Like, achana na reaction yako hata kwanza. Uko mwisho kataenda. For now, how do you feel?
I feel like a millionaire.
Wow.
Hey, I feel so excited. A father of one. A father of unborn baby. Yeah, but I'm a father now.
Yeah.
I'm a father.
Unajua one thing nilisema kwa ile video, watu walikuwa keen na ile video.
Yeah.
Nilisema at least some people will respect my husband now. Sawa? Because I'm going to be a dad. Baby, you know why I'm saying this.
Babe, let me tell you, mimi nilikuwa nafikiria gari ni mzuri. Hiyo time sijui nimekuwa nikifikiria tu magari, Mercedes. Naenda hata showroom naangalia vile magari zinakaa. Bwana, hakuna kitu mzuri kama mtoto.
Hata hujamuona.
Hey, hata sijamuona. I'm really waiting to see him.
Guys, acha kwanza hata niwapee psych kidogo. Guys, uko team boy ama team girl? Ukiniangalia hivi vizuri hivi, nimebeba msichana ama mvulana?
Gender is coming.
Gender, exactly guys.
Tell them.
Do you know tumefanya gender reveal? But hiyo tutawapea tukiona mmesubscribe vizuri hivi. Hiyo ndio tunawapea.
In fact, mkifika 50 tunawapatia.
Hey, babe, aki sio tutawapeleka mbali, sio aki tutawapea.
Ni 50, ni mbali. Si waitane.
Guys, itaneni, itaneni, subscribe, subscribe. Gender reveal is coming.
Itaneni, itaneni. Tukifika 50,000 tunawapatia gender.
Guys, asiwape pressure. Mimi sitawangoja hadi mfike 50. Juu hata nyinyi nataka pia muwashwe. Kwa ready, kwa ready, kwa ready. Before tuambie, waambie ulikuwa team na mimi nilikuwa team.
Nilikuwa the winning team. Team girl, of course.
Pia mimi nilikuwa the winning team.
Yeah.
Team boy. So guys, guess, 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 guess hapo.
Continue guessing.
Ujue wewe uko team gani na tusikizane. If you fail, you M-Pesa me, the mother.
Hapo kwa comment section.
The mother, the mother.
Comment section. Enda comment section.
Yes.
Tuandikie hapo. Uko timu gani?
Yeah.
Wale wana support Miranyis.
Mwana support Miranyi, support family, team boy.
Team girl. Team girl.
Twende nalo. Mimi hata nilisema kwa ile video nilikuwa na feel tu ni boy. So anyway. So kama unanisupport, kaa timu yangu, usiende kwa Miranyi.
Oh, Banduki.
Yes. Anyway, babe. I know there are questions like zenye watu wanataka kujua, but maybe ndio unaweza waulizia.
Let me frame it this way. After ku realize you are pregnant.
You want to ask me?
Yes.
Yes.
After realizing you are pregnant, how did you take it?
Hey, babe, I was ready. Do you know I was prepared mentally, physically? Because tumekuwa tunataka mtoto. So, like already nilikuwa prepared mentally. I want baby. So the moment tu nilirealize hivi niko pregnant, sasa nilikuwa na mixed reactions. Kwanza the fact that no, ni kama naota, no, ni kama ni ukweli ni uongo. I wasn't sure.
Ukapima mara ngapi? Before I came.
Nilipima before you came. Juu bado nilipima. I think nilikuwa na kits karibu 5. Zenye tu nimepima pima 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 confirm.
You can imagine.
Confirm confirm. Zingine sikufanya kwa kamera.
Isikue
Isikuwe na kusurprise na kitu hakuna.
na kitu hakuna.
So nilikuwa tu hivi kila saa kila saa na confirm mimba isiende. Juu naweza pima leo kesho nipate.
Unachunga.
Nipate kesho sina.
Hey, y'all, come look at this.
Naelewa babe. I was excited and I really prayed. Aki nikaambia Mungu, aki Mungu wewe. We ni mmoja tu. Mungu yani ni Mungu.
Asikuangushe.
Ai, si asiniangushe, like I was thanking him, hakuniangusha.
Sure.
Yeah, because huko nje watu walikuwa shaanza bado bado hujachukia vitunguu.
Ikakuwa wimbo.
Yeah, ilikuwa wimbo. Alafu it's unakumbuka mtu akiniuliza hivyo?
Bado unavaa heels? Hey.
Kuna mtu aliniuliza,
Nikashangaa we.
bado unavaa heels? Akicheka, bado navaa heels? Nikamwambia bado navaa. Like nikana kwambia si wakati wa kuvaa heels, ni wakati wa kuvaa flats, ni wakati wa kushika mimba. Nielewa? So like
Kumbe hapa nje kuna watu wanajua wakati wa watu kushika mimba.
another thing, my other friends of mine walikuwa wanauliza friends wangu wengine, kwani akina nani hawajashika? Ni wewe nakuongelesha. Kwani nani hajashika? Guys, be patient with people.
Watu wanakuanga, yani mpango ya Mungu ni tofauti sana na binadamu.
Exactly. Alafu baby, kuna watu pia wameni approach, watu wameni approach, kuna watu wametext TikTok, wametext Instagram, hadi Facebook.
Na
Watu wanauliza, watu wako like, mtu wako like, na feel niko na hopes, nimekaa kwa marriage 5 years, sijaipata mtoto, mara nimekaa kwa marriage for 7 years, you guys inspire us. Guys, tunaombea womb zenu. Like your womb, yeah, is the best and your womb is blessed already.
God's time is the best.
So usikuwe na wasiwasi. Mungu akiamua hivi, wale hakuna.
Imagine we didn't plan.
Tulikuwa tunajua mtoto tunapata mwaka ikianza. Mungu akatuambia relax ni kwanza. Relax.
Kwanza time zenye tulikuwa tunajifanyia hata timing.
Wamekuwa tufaa mara sita sita.
Wapi?
Oh.
Wale watu wa mara sita sita hivyo like hapo.
Mara kadhaa. So sahi guys niko ile like. Anyway, ni sawa. Bebe endelea kwanza. Niulize, endelea, ask me, interview me.
That is question number 1.
Yes.
Question number 2. During your journey up to date, umekuwa na cravings?
Guys, vile mnaona hivi, I have no cravings. Nakula kila kitu. Unaona?
Harufu, kitunguu.
I was prepared for that. Nilikuwa najua nitachukia vitunguu nini na nini. Guys, mimi napika na nakula. Like sichukii kitunguu, sichukii anything, sina harufu nachukia, ati sijui harufu ya bwanangu, sijui itafanya nini, wapi. Mimi niko tu normal.
Mtoto ananipenda.
Mtu anapenda baba yake nga. Akisonga mbali na mimi, hey, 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 na ananiachanga sana. Akinasikianga vibaya. Sahi, hey, sahi mimba inamtaka hivi.
Ah, baby, mi sikuachangi, sijawahi kuacha hata siku moja.
Kuniacha ni unaenda job. Hiyo ndio kitu namaanisha.
Oh, sema naendanga kazi.
Unaenda kazi bila mimi.
Eh, kazi, kazi, unajua hata Biblia inasema wanaume wafanye nini? Kazi. Mwanaume ukilala itakuwaje sasa? Hebu imagine wanaume wote hawangekuwa wanaenda kazi.
Enyewe. Wangedharauliwa venye huku nje wanaume wanadharauliwa. Wangedharauliwa tu. Sisi wanawake tu oh, hatungeendelea.
No, si kudharauliwa tu. Dunia ingesonga.
Dunia inge ni kweli.
Eh.
Ni kweli.
So sisi tunafanya kazi tulipewa na Mungu.
Yes. Aha, swali lingine?
My next question. During your pregnancy, how was your first trimester?
My first trimester.
Yes. Ngoja kwanza, saa uko trimester ya ngapi?
Sahi, unataka tupewe watu hint?
Okay, tuachane na hii. Tuambie first trimester.
Though hata haina shida nikiwapea hint.
No problem.
Ama tuwaache kwanza.
Hebu tuwaache kwanza.
Tutawaambia, si ndio?
We are coming there.
We're coming there.
Yes.
Lakini
Hiyo ni video of its own.
yes.
I feel like tusiharibu content.
But jueni baby is coming soon.
Yeah, baby is coming.
Yeah.
So tell us about your first trimester.
First trimester. Guys, mimi nalalanga like free time napata any small opportunity I dey sleep. So huko nikilalanga mimi nilidhani labda ni ile kulalanga kawaida. Lakini ya mimba ilikuwa different. Guys, naamka nalala, naamka nalala. Kazi ni kukula after every 1 hour.
Hey baby, kukula nayo ulikula first trimester.
Okay, baby nilikula
Ulikula.
kila kitu.
Ulikuwa unaamka hivi unatetemeka njaa.
Hadi unaniangalia eh.
Kuna siku nilikuwa nafanya tu kazi hapa kwa nyumba. Ukaamka asubuhi kawaida, ukakula, ukalala. In fact uliweka mattress hapa sitting room.
Hapa.
Ukalala, nikaendelea na kazi. After one hour uliamka unatetemeka.
Yeah, I was very hungry.
Unaniuliza, "Baby, nipe chakula, nakufa." Eh? Kashtuka, chakula tena.
But baby nilikuwa mimi nakufa. Aki kwani I was dramatic.
You were dying.
Kwani was I dramatic?
Ulikuwa unatetemeka hivi, babe.
But si kwambia nakufa.
Like unatetemeka. I was like, sijazoea hizi vitu, what do I do? Nikakimbia kupika tena.
Kwanza
Sasa nikipika najiuliza, nitamaliza miezi 9? Juu sasa nilikuwa naogopa nitakuwa natoka aje kwa nyumba, nitakuacha aje? Because mimi lazima niende kazi na kazi yangu mostly ni field work. Nitaenda aje kazi? Hata mtu nitakuacha na yeye atajua how to handle you. Hiyo kitu ilinisumbua only to realize ilikuwa ya first trimester.
Yeah.
That's the good thing about it.
Na by the time nakwambia niko na ball nilikuwa
Kwa
already a month ilikuwa ishaenda.
Yeah, it was a month and 2 weeks. Yes. One month, imagine. Sijui mtoto wangu
Maybe ilikuwa a month.
One month.
Ilikuwa a month baby ndio by the time tuenda OC tulikuwa 5 weeks.
Ilikuwa month.
I think actually it was 3 weeks.
Yeah, 5 weeks. Tulienda hosi na 5 weeks.
3 weeks no. 5 weeks.
Tulienda hosi after a week, I think so.
Yeah. Hey, tulikuwa excited kwa ndoto hatukwenda hata OC the following day. Actually tulienda OC haraka. Hata I think hata tukukaa. Nikaa tulikaa days kidogo tukakimbia OC.
Yeah. In fact tulikuwa nataka kuenda hosi the same same day yenye aliniambia. But kuconsult doc akatuambia, akatupatia date. So tukasema basi hakuna shida.
Yeah. Yes.
That was nice. But I was relieved after ulipunguza kukula, ukapunguza kulala.
Hey baby, I ate. Hapo ndo nili add weight.
So hapo unaona by the time guys wanasema nime add weight juu nisha, yani nilikuwa, guys, nilikuwa nakula. Alafu ni ile na kulala, alafu ni ile kitu uwezi hepa.
Na kulala.
Uwezi hepa.
But me, I'm happy.
Guys, siwezi toka, why? Nachoka.
So on to our next question. During your najua first trimester ndio inakuanga mbaya, but they, kwa pregnant women they can tell us down on the comment sections. Most 90% of pregnant women wanakuanga na very bad experience during the first trimester.
Yeah.
Baby, hebu tell us, did you tapika?
I didn't tapika, guys.
Ulihara?
Sikuhara, baby, hara ni iko kwa nini ya mimba?
Oh. Oh. Kuna watu wara.
Enyewe kuna watu wanahara.
Kuna watu wanaendesha. Wengine wanaumwa, ndio? Wengine hata wanapelekwa hosi.
Wengine wanagonjeka, ya ni ukweli.
Wanakuanga sickly. Magonjwa zingine za ajabu ajabu zenye hazijulikani, mara kichwa, mara tumbo.
Ama unachukia watu.
Tell us about it.
Guys, sijaitapika hadi sahi. Hiyo kula yote. Sikuwahi tapika hata chakula hata moja. Sijaitapika. Sijai nini tena babe?
Kuendesha.
Sijaiendesha. Sijai kuwa mgonjwa. Sijai kuwa mgonjwa. Like babe, mimi are just normal.
Like you are just normal.
The only thing ni kulala na kukula peke yake.
We should thank God. Yani,
Yeah, we thank God.
sijaisikia experience kama hiyo kwa mtu mwingine. I think you are the first one nimesikia.
Nijua watu umenini nao sana wengi. Hata uko awali, uko mwisho, uko nini, hata time ulikuanga, time uko Githu, au watu umekonga nao walikuwa lazima mtu wa experience some nausea.
Hata content nimewatch mingi,
Yeah.
watu wanasema tu is a worst experience. In fact hapo ndio mtu anajiulizanga nitabeba mimba ingine kweli?
Guys, me I think nitabeba ingine juu venye nasikia I'm just normal. Mi niko normal kabisa babe.
You can do anything.
Can do anything. Naona hata time hata si nilikwambia venye tulikuwa na Mo. Mo is Morin Gigi.
Yes.
Time tulikuwa na Mo, ananiangalia hivi, ananiambia mimi nikikuwa venye ulikuwa, nikikumbuka venye nilikuwa hii time yenye uko sahi, nilikuwa nishachoka kabisa.
Rafiki yetu.
But for me, anashangaa I'm very active. Kwanza babe, waambie sahi
She does everything, but ile kitu sitaki afanye kwa hii nyumba.
na ni vile utaki.
Na sitaki ni kuosha nguo. Hakuna kuosha nguo kwa hii nyumba, baby.
Hiyo nayo niliobey juu sitaki kuinama pia. Pia mi I mind myself.
Because akifua nguo mbili amechoka.
Ni uko mwanzo, it's kitambo nifue.
So,
Sahi I think naweza fua na sitachoka.
yeah.
Ni venye utaki.
No, utachoka baby.
Asa but sifui.
Wacha tu, wacha tu.
Sijaifua guys, so msidhani.
Hakuna kufua.
Si venye tu nilirealize niko hivi na mimba. Bwanangu alikataa nisifue. Na sasa hiyo kufua ni my house, ni my best house chores.
So baby, after first trimester, tell us the way una feel apart from vile ulikuwa una feel ile kulala, kukula.
Oh, so after first trimester, when niliingia second trimester, food nili reduce kukula, nilikuwa kabisa,
Ulikata kabisa, by the way. Ulikata.
Kabisa, like sana nilikuwa nakula normally kama normal person. Ile sana na mind ikwe balanced. Ikwe balanced diet. But kunini ilikuwa very normal. Kukula, kuamka. Mimi guys, mi by 6 nishaamka. So by 6 nishaamka. Like niko too normal till now.
Kila kitu ilikuwa normal.
Yeah, I'm very normal till now.
Guys, mimi I really thank God. Sijawahi sumbuliwa, sijawahi amshwa usiku, sijawahi ambiwa sikutaki. Yani sijawahi ambiwa anything. I feel It's just normal, normal, normal journey yenye watu wengine hupitia, a very rough, rough journey.
Yeah.
So sisi tunashukuru Mungu, by the way, so so much.
Sana. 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 So babe, tumefikia hapo. Tutaendelesha na journey, guys. Don't worry. You have a lot to share.
Yeah.
Sasa si tuambie story ya reaction.
Now
Reaction ni yako. Long awaited.
for the husband. Now, I told you earlier, nilitoka kazi nikakuja. I came home. I spent around 2, 3 hours. Nikatoka, yeah, around 2 hours ya kuprepare.
2 hours.
Nikatoka tena kwenda wapi? Mombasa for like 3 days and then I came back.
Yeah.
Now when I came back ilikuwa around 3 in the morning. Nilisafiri usiku, so I came around 3 in the morning. Nikaingia kwa nyumba, nikalala, lakini nikiingia, nikiamka, niliamka around 9, nikapata some deco inafanywa in the house. I'll give a photo, mtaiona. So nikiuliza deco, then there was a friend of ours alikuwa kwa nyumba, ukaniambia
Ni beshte yake.
beshte ya rafiki huyu, rafiki wetu ako kwa nyumba ana graduate. And then by then kulikuwa na graduation KU, ana graduate, so wamempangia surprise. Mi nikasema ni sawa, nikaingia kwa deal kuanza kuwasaidia kufanya deco. I didn't know kuwa surprise inapangiwa nani?
Yeah. Wewe tu.
Mimi mwenyewe. Nikawasaidia kufunga ile ribbon ya congratulations.
Congratulations. Yeah.
Mi nikawasaidia tu wakipika, wakifanya nini, maandalizi hapa. Nikasema sawa. And then baby, you told me kuna video ingine tutafanya. Kawaida huwa tunafanya content. So akaniambia kuna content ingine hapa nafikiria tufanye before, sorry.
Hebu uko nyuma sana.
Ukaniambia kuna content unataka tufanye before mwenye surprise afike, na nikaambiwa videographer ako wapi? Ako njiani. Mimi nikaingia kwa mix, tukaanza kufanya video kidogo, videographer akafika. So tukaanza content, tufanye content tukikula before mwenye surprise akam.
Yeah.
Hey. Hey.
Babe.
Hey.
Kuna mtu hapa anakaa anauliza, mbona mnatuelezea? Si mtuweke video.
Tutawaambia kwa nini tunawaelezea, tutawaambia, si ndio?
Tuwaambie. Mtu tuambie baadaye.
Wacha nimalize kuexplain hii.
Sawa.
Nikimaliza nawaambia. Tukaanza kufanya video, food ikawekwa mezani, video ikaanza kuchemka, alafu kidogo, baby, tell us ulifanya nini? Tell us ulifanya nini?
So guys, mimi nilikuwa yani babe, I was invested with that surprise kabisa.
You invested in it.
Yes. So I took my time. Nikafanya, nikaenda hadi Kamukunji. Nikanunua nguo. Kanunua romper ya mtoto, nikanunua viatu.
Ziko, by the way, tutawaekea picha hapa mtaziona.
Ziko, uko nazo picha za hizo vitu kweli baby?
Yes, I have them.
For real?
Yes.
Like nini? Nikanunua utoto, I don't know whether zinaitwanga baby walkers ama zinaitwa hizo vitu tu ndogo ndogo tu wa watoto. Mimi sijui zinaitwaje. I'm yet to find out. Yes, mom to be. Nikanunua socks, nikanunua capes. Then nikachukua one of my pregnancy kits.
Nikaweka. Actually zilikuwa two boxes, two box mbili. Moja sijui niliweka nini, sikumbuki vizuri, but niliweka zote zilikuwa nguo za mtoi. Alafu zote zilikuwa na pregnancy kit, kila nini na yake. Guys, I told my husband, funga macho bebe, sawa? Funga macho. My husband akafunga macho, lakini ile anashangaa. Mbona?
Niko dunia ingine.
Nini inaendelea? Ni surprise gani hii? Videographer ako area. Nimwambia afunge macho, ni nini inaendelea?
Mwenye surprise hajakuja.
Mwenye surprise hajakuja. Kamwambia funga macho, kamwambia babe, actually kuna brand imetu approach. Nataka tufanye nini?
To work nayo.
Tuwork nayo. Sawa. Before niendelee, kama unataka tuwork na wewe, tutafute.
Tutafute, by the way.
Yes. Yeah. We'll deliver. So, babe, nikakuletea nikakwambia kuna brand tuna work nayo imetu approach, lakini hiyo brand utaijua ukifungua hizi box. So, yeah, aliingia box kama hizo box. In 3, 2, 1. Open your eyes, baby. Baby akafungua macho. From there back to you. Ulifungua macho?
From there nikafungua macho. Nimeambiwa kuna company inataka kuwork na sisi. So akili yangu iko kwa which company is this? Story ya pregnancy haikuwa kwa akili yangu kabisa.
Hata kidogo.
Hata kidogo haiko. Lakini sasa nikiangalia kwa hizi box, naona nguo za watoto, naona viatu, alafu naona pregnancy kit ambayo imetumika already, iko na result. Akili yangu ikaniambia hapana, wewe amka kwanza.
Hey, babe. Guys, my husband hajui kureact
I took like 30 seconds.
before hata aongee kitu.
Kwanza najiuliza, am I believing what I'm seeing? Or am I seeing what I'm believing? It was not making sense because it was not next to my realization. Ndio kitu ikaniambia hapana. This is baby coming. And finally that is how I was surprised. I was the happiest
But baby, you took time.
man on earth,
You never showed it, babe.
on the universe.
Haukuishow.
Guys, my reaction is
Inbuilt.
not inbuilt, it's in motion. My reaction ni kama movie. Ina grow step by step.
Wow.
You must take me slow. I don't react immediately.
Babe, unaongea sauti ya chini. Mbona feel ni kaa
Sauti yangu iko chini kweli? I don't react immediately, but huwa ina build slowly. But trust me, I reacted.
Guys, nilishawaambia reaction ya bwanangu.
I reacted. I was surprised.
He took time. Actually, anatakingi time yeye kureact tu kwa vitu. Ni nature yake. Tulienda kukula.
So where were we?
Babe, tumefika mahali umereact tu. Like wewe umereact tu kwa kipole.
My reaction was the best. Najaribu ku generate. Am I seeing what I'm seeing? And then from there I was surprised. We moved very fast. Tukasema, the first people to know this one is the only family ambao ni the Onyonkas and the Maangis. Tuka prepare, tukatoka kwenda Ngong.
Ah, tu prepare tulitoka tu.
In fact, tulikuwa ready because Tulikuwa tumesha jiandaa kila kitu. We were ready waiting for mgeni tumfanyie surprise. Only it turned up kwamba mimi ndio nilikuwa na surprise anyway.
Wewe ndio ulikuwa mgeni. Yeah.
So immediately tukamove, tukasema let's move. Tukimbie tupatie our friends good news before tu ifikie mtu mwingine waipate wa kwanza.
Yes.
So on our way to
Tungong.
Ngong, tell me why nanunulia mtoto chart ya numbers.
Kwa wapi? Ndio hii.
First day of the surprise.
Guys, imagine. Ona.
Mtoto anapata zawadi yake ya kwanza.
Surely. Mbona ule mtoto number 1 hadi 20?
Daktari. Mtoto ni daktari. Lazima akuje na aanze masomo.
Baby, yenyewe you are excited. Hii ndio nilijua, hii ndio iliniprovia excitement yako.
Yeah, I was so much excited.
But that was nice.
Yeah, it was one of the best experience we had. Na
Unajua watu wanakaa hapo wanashangaa. Mbona mnatuambia hivi na mtuwekei hata video? Guys, vile tumekaa kwa hii kiti, tulipoteza footage. Machos.
Hatuna.
Uwamo onyeka mga koro. Ichuwamo onyeka mga koro.
Kanga koro.
Chukwu okike si mu olilanya. Olilanya osinoga diri muma. Guys, like tulipoteza footage.
Footage ilienda bana.
So reaction ya my husband hakuna. So guys, I know mmekuwa mkingoja sana kwa hamu na gamu.
Mtuchukue tu vile tulivyo.
Reaction ya Mangis na Onyonkas hakuna. Zilipotea pamoja.
Yeah, we are sorry guys.
We really apologize.
Yeah.
Si prank, ni ukweli yake. Tuna apologize sana sana sana. Fault iko yetu. But we take the fault. Juu channel ni yetu.
Sure. Yeah.
So we take the fault. Si ndio babe? Yeah. So tukakimbia nayo nayo tukafika Ngong. Tukachukua nini Onyonkas. Tuka nini? Actually tulifika Mangis, Onyonkas walikuwa kutoka shop. I think wakuja wakajoin.
Yeah.
We ate together, we had dinner together. After that, sasa sisi tukapanga nini?
Surprise.
Surprise.
Kaambia guys.
You remember zile boxes nili surprise now my husband? You remember? Hizo box ina nini? Sawa. Hizo box ndio tulibeba tu hivyo tukaenda nayo kina Mangis. Tukajua box moja tukapea Mangis, box nyingine tukapea nani? Onyonkas.
Onyonkas.
Yeah. So guys, reaction ya Mangis and Onyonkas, it was amazing.
Amazing. Emotional.
It was one of the best. Naelewa? Alafu pia wao nikawa walikuwa pia ready for us.
Yeah, walikuwa wanatuombea sana.
Yes, sana. Do you know guys, time tulikuwa tunaombanga prayer request, Sam lazima angeombea umbu yangu.
Sure.
Like it was just, it was, ilikuwa kitu tu, yani ilikuwa tu, it was a prayer item every day, kila saa tu as a family.
Yeah. As a family we have been praying for.
So ndo asi tumwambia fungeni macho to a surprise. Tukapea kila couple nini? Box yao. Sawa? Kuwapea. Wakafungua, guys.
Walilia.
Walilia. It was tears of joy zilimwagika hapo. Hey. Guys, it was genuine happiness. Walilia. So yani we cried together. We prayed together. It was amazing.
Yeah.
Yeah. Yani footage ingekuwa
I wish ingepatikana.
mungeona. Kiona tumekaa hivi kupost guys, we promise tunawapea back to back, but hiyo yani Hatujapata time ya kukaa hivi kushoot. My husband has been away.
Kazi, kazi guys, kazi.
Yeah. So vile amerudi hivi tukasema aje tufanye at least a sit down ya kuexplainia. Tusiweke video ingine mshangae kwani hakuna reaction ya husband. So ndio tumeexplainia how it went.
That is how it happened.
Yeah.
Na we have to accept it. Ndio tuendelee na maisha.
Yeah.
So that is how we lost the footage. But the good news is that tuko na other reactions
Yeah, we have other reactions.
for our friends,
Tuko yeah, other friends plus tuko na our mom, yeah.
yeah, mother,
Mtuambie hapo chini.
our aunts
Yeah. Si ndio?
on phone call. Hebu tuambieni mnataka reaction ya nani next?
Mnataka kuona reaction ya nani next sasa? Kwa hiyo list tumewapea.
Yes.
Msiweke my husband, msiweke Mangis, msiweke Onyonkas.
Yes.
Hizo zingine ziko.
Hebu tuambieni mnataka gani next?
Sawa. Tuambieni sasa. Yes.
Yes.
Pia wao reaction zao zilikuwa amazing sana. Woo! Kama ni gonga.
That is the experience, guys.
Wow.
Safari bado ingali.
Surely anacheza cheza. Anyway, guys, Mangis and Onyonkas on a very special way tunataka kuwashukuru. Sawa? For being genuinely happy for us. Hiyo time tuliwa surprise. Si ndio? Bibi unasikia wimbo.
Yes, baby, nimekubali.
Nakujua, wewe nakujua unasikia wimbo.
Nime accept.
Unasikia kama mtu anafika. Guys, najua unasikia maybe kelele kwa background kidogo, ni mtu anaimba yani. So msishangae nani huyu anaimba hapo kule nyuma. Ni mtu ako kazi anaimba. Sawa sawa?
So masikio yangu moja inasikiza ki.
So bwanangu masikio, nikiona akili yake imeenda hivi anasikia kama imeenda vibaya ama vizuri. Na hiyo ni tabia mbaya na tuko kwa set. Sivyo bebe?
Anyway, akili imerudi. I'm here now.
Nimejua, nakujuanga unainua kama sikio hivi.
And I'm here, baby. I'm sorry. I'm sorry. I'm back.
Yes. So nilikuwa naambia Mangi sana Onyonka, nawashukuru sana.
Thank you guys.
Plus tuko na, we are a big family. Tuko na the Omoyos, tuko na the Makoris. Pia I think video pia itakuwa
Yes.
Makoris hatukuwa surprise. Oh, ilikuwa kwa video call.
Ilikuwa video call.
Ilikuwa video call. Omoyos ndio I think itakuwa.
Yeah, I think we have it.
We really have it? I don't think so. But mabeshe zetu wote they were happy for us kabisa kabisa kabisa.
We'll check our footage. Yes, yes.
Ni vile hao huamua juu sana. Lakini reaction yao mwah, perfect.
One of the best.
Perfect. So yes. That's how we did it.
Yeah, we
Tukapiga piga mastori, tukarudi nyumbani, lakini the following day tulilala huko.
ilibidi.
Yeah, excitement ilikuwa huku tu.
Ilibidi. Ilibidi hata hatungeachana. Yani, that is the only family we have.
Yeah.
Na tunashukuru Mungu kwayo. Na tunawapenda sana our family kwa kutushikilia na kuwa karibu nasi, kuwa karibu nasi.
Sana. Babe, mbona sauti imeenda chini? Wow. Kwa wakati huu.
Tuna grow pamoja. We are happy, we are excited.
Yes. I'm ready to be a mom. Are you ready to be a father?
We are very ready.
Are you ready to be a dad?
I was ready yesterday.
So guys, I think mkitupia the next person mtaka kuona reaction yake, tutawapea 2 days. That's a promise.